Yes, kama kawaida. Leo Engineer Kagoma nataka nieleze habari ya security ya mtoto kwenye gari. Asilimia nyingi huwa tunaona unakuta mtoto anapata gari hii lakini kawekwa mbele. Kwa sababu gari hii imeundwa na accessories ambazo zinazuia ajali. Kwa mfano kuna airbag imewekwa pale, kwa mfano kuna baadhi ya roki ambazo zimewekwa kwenye mlango hii. Mfano mzuri ukiangalia hapa huu mlango wa nyuma kwamba huku ukiangalia mbele hapa mbele hakuna sehemu imeandikwa kama ni kwa ajili ya protection ya mtoto, hakuna. Kama mtoto anatakiwa kukaa kule mbele, mtoto anatakiwa kae huku nyuma, hapa siti huku nyuma. Ndio maana ukiangalia hapa wameandika hapa maandishi fulani hapa, wameandika kwamba ni children protector hapa. Kuna lock ambayo up and down. Unasema masaa unaweka juu chini. Hapa protect na maana sasa kwamba hii hata kama ukishaweka lock mtoto kule, ukifunga mlango akiwa kule ndani mtoto yeye hawezi kuona. Yaani hawezi kufungua mlango huu, hawezi kufungua mlango huu. Lakini watu wengi sasa wanachukua kwamba mtoto anakaa kule mbele. Ukiangalia mmoja hapo, zunguka upande wa pili huku, ukiangalia mlango huu na kule wote ni vile vile. Sasa wewe njoo angalia upande wa pili huku. Huu ulivyoweka children to lock pale ndio vile vile. Na hapa nyuma na huu mlango wa mbele hapa, hapo mbele. Hakuna ambapo sehemu imeandikwa kama ni children protector. Kwa hiyo kwamba hapa hakuna ambayo unaweza kumprotect mtoto. Hapa mtoto atakaa pale mbele. Alafu na hapa nyuma ndio imeandikwa ni children protector. Kwa hiyo kuna lock ambayo mtoto anatumia hapa, unaweka kule. Lakini asilimia nyingi sasa ambao sisi wengi ambao wameweka magari, mtoto amekaa mbele kama hapa. Amekaa mbele maeneo hapa. Mtoto akakaa hapa au akasimama mbele. Ambapo hapo ukiangalia hapa mbele hapa, ukija maana ukiangalia hapa kuna SLS airbag. Maana hapo kuna airbag. Ile airbag kama hili iliyoko hapa, ikitokea kuna impact kubwa imetokea imepiga pap kutokana na material ya fiber hapa. Inatoka na speed ya velocity 120. Kwa hiyo kama mtoto amesimama hapa yuko mbele, ili kuhimili impact itampiga, atapiga juu hapa chini, atapiga hapa juu kuna roof, kisha siku mgongo au nani au shingo au spinal cord inakata na kufa au kupumua hawezi kuweza. Lakini asilimia nyingi tumeshazoea kama mtoto tunampenda sana, namweka pale mbele anachungulia huku madirishani na huku, lakini hapa hiyo ndio tunafanya hatumpati mtoto. Kitaka kutokea ni ajali kubwa sana. Na sio hivyo tu, na ndio maana wakati mwingine sasa umeweza kukaa kwenye gari, umedrive toka hapo unaenda mpaka karibu. Lakini kuna hizi mikanda, unaona hizi mikanda? Hizi mikanda hii ya ajili ya passenger, alafu hii ya ajili ya driver. Mkanda unafunga vizuri hapa, hapa hivi, hivi. Unafunga vizuri kama hapa. Maana yake hapo kwa hata kama itokea tatizo, impact hata kama mbele, huwezi kutoka hapa, maana utazuia. Ndio maana driver anavyoendesha, ikitokea kama kuna akipiga brake ghafla, unashangaa mkanda huu unakamata vizuri. Maana yake kuna sensor hapa chini zipo za waya ambazo ina detect. Na ndio maana akafanya driver akikaa hapa mmoja, hapa kama hajafunga mkanda, hapa kuna signal inatokea na kuonyesha kwamba belt. Hapa inaonyesha kwamba kuna sehemu itakuonyesha hapa kuna ama passenger hapa sehemu belt inakwambia, inakuonyesha kuna belt kama ufunge. Na taa ile ni nyekundu, ndio maana kuna dashboard nyekundu, maana yake ni hatari. Sehemu yote kuna traffic ya taa nyekundu, kuna taa ya njano na ya kijani. Lakini hapa nyekundu maana ni hatari, lazima ufunge. Inaonyesha matakiwa afanye ufunge hapa. Kwa hiyo sasa kwamba endapo mimi kwa mmoja amekaa hapa, aidha ni nani peke yake kama ni driver, akifunga mkanda hakuna taa inaonyesha pale. Lakini mtu akikaa hapo pande passenger hajafunga mkanda hapa, kwa detect na detect ile kwamba inatoa signal kwamba hapa mkanda haujafungwa. Kwa hiyo sasa wewe yamkini labda una gari nzuri tunapenda tunampenda na nini, kumbuka chukua tahadhari kwamba kuweka hapa. Na tujui serikali yetu kama je, sio sheria upande wa traffic kwamba sheria hiyo ipo kwamba endapo mtoto akiweka pale mbele ukamatwe, mimi sielewi kwa wataalamu wenyewe. Lakini kwa tahadhari ya kumlinda mtoto wako, usipende kuweka mtoto wako akiwa mbele hapa, mweke huko nyuma. Ndio maana mlango wa mbele hapa hakuna sehemu imeandikwa children protector. Kwa hiyo unaweka huu, unamweka nyuma akaa vizuri kabisa, au mwingine unakuwa na ile viti vya watoto anakaa vizuri, anafunga vizuri, inakuwa salama kabisa. Kwa hiyo kwamba hizi ni baadhi tu naonekana darasani kidogo nikufundisha jinsi gani ya kumprotect mtoto. Usiogope. Mimi niko maeneo fulani ya Buza TANESCO hapa Kagoma Vehicle Diagnosis Training Group. Solution ya magari OBD1&2. So hivyo tu na vile vile tunafundisha. Ukatupata, piga namba ya simu 0654025434. Ingia email ukaandika kvdtgroup@gmail.com utatupata. Instagram na kufundisha mafundisho mengi, andika vehicle_diagnosis_training utanipata. Asante sana. Karibu.